Wajaluo wamesimamisha Jaramogi akauma nje. Raila akakuja tena hata sisi Waluhya tulitamani mbele ya Mungu Wajaluo wakuwe president, lakini kwa sababu hiyo barabara tulitembea bwana ilikuwa ngumu, lakini sio kupenda kwetu. Lakini kitu tunataka kusema, tulijaribu, it is now high time Wajaluo madeni ya Waluhya mtalipa. Juu tulitamani mkuwe na mumekosa. It is high time. Saa hii mimi najua 2032 ndio mtajua Mluhya ni nani.
Order, order, please. Order, order. Order, please. Order, order, please. Oi, mtu akiongea mwache kupiga kelele. Kama uko na nini, beba mkono hivi.
Haya, kwa nini nasema 2032? Nasema 2032 kwa sababu 2032 ndio sure bet. Hii vitu mnataka kudanganyana saa hii, uongozi mwenye wa kupingana na Ruto, hiyo kazi tumeachia Mkamba na Mkisii. 2027 sisi hatuko huko, ng'ang'aneni. Saa hii sisi lengo letu ni kufanya nini? Tuko nyuma ya Ruto mutu kumutu.
Hapo sasa.
Juu mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao wanasema ati oh, wewe kama ni Mluhya, kama unajua vizuri kura inawekanga mtu kwa kiti na unaona Wajaluo analia hapa, Raila angeshakuwa amekuwa president. Saa hii mimi nataka kuambia openly, kura iliisha, tunafanya rehearsal ya 2032. Sisi na ndio maana siwezi kubali ndugu yangu ambaye ni Mluhya mnamwambia ati aanze kusema ati oh, anataka kupishana na Ruto 2027. Hiyo kazi tumeachia Wakamba na Wakisii. Mkitaka chukueni kiti, sisi tutawasupport. Lakini mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, sisi tungekuwa na roho ya kusupport huyu jamaa mnasema Kalonzo, but si kupenda kwetu. Tunaona mkono ingine inanyemelea hapo nyuma. Hiyo mkono bwana itatuua. Hiyo mkono mimi kama Ikolomani, hata saa hii bila kuwadanganya, saa hii hata Ikolomani sijui inafanya nini hapa. Ikolomani Gold imelipuka na tutawalisha nyinyi wote. So mimi nataka kusema saa hivi tunasema Ruto ni two term. Akishamaliza si mtu mwingine. And then wacha niongelee hii mambo ya governor kidogo. Kiukweli mimi ndio nilisupport Sakaja kufa kupona mpaka nikafungiwa kwa choo hapa aviation. Mimi Ikolomani nilifungiwa aviation kwa choo, na ndio maana nataka kuambia mimi saa hivi yanaongea siwezi support Sakaja.
Kabisa. Kabisa.
Sakaja venye nasema wewe, mimi nawaambia hapa, Sakaja mamake anatoka hapa kwetu ni hapo, lakini Sakaja mimi nikimsupport nilikuwa nafikiria mamake si anatoka tu hapo karibu na kwetu. Mamake ni mkoyo, anatoka Ikolomani, na mimi nikafikiria yeye babake ni msupport.
Na babake?
So mimi kama Wycliffe Ikolomani natangaza hapa, Sakaja ananiita mimi mjomba yake na ametuacha kwa baridi.
Hey.
Saa hii sasa nasema hata afadhali tukufe na Mkikuyu at least ambaye tunasema saa hii raundi
Hapana. Sema babu.
hii
Nani?
Sema babu.
Babu wa bado. Tuko kwa Agnes Kagure, asanteni.
Leta huku.
Time imeisha.
Haya.
Wa Kisumu, mimi nikiwa hapa bado nasukuma tu ile gurudumu yangu ya one term, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka nianze na mada ya Museveni. Nataka nianze na mada ya Museveni. Ni kitu mbaya.
My friend, my friend. We, Nadi, please. Sawa. Mnaweka moto mnakuja huko. Tulia. Umejua the more. Order, please. Sara, umeshaongea. Please wacha watu waongee.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina kama wa Kisumu. Mr. Speaker, nataka nianze na mada ya Museveni. Museveni alianza kukuwa rais 1986. Leo hii Museveni ako na 39 years akiwa rais Uganda. 39 years. Sasa hii hapa Ruto ako na miaka 3 na ataenda na miaka 5. Si ndio? Museveni ako na 39. Anaomba tena aongezwe 6 Uganda. Na ajue hiyo ni wapi? Hiyo ni Uganda. Na hii Uganda hawana Kenya, hawana Uganda Navy. Hawana Navy. Hapa Kenya tuko na Kenya Navy. Lakini Museveni amelive for almost 40 years bado hawana Navy, hawezi swim kwa maji. Huyo ndio mwenye anataka kupigana wa Kenya. Mwenye tunaweza pia kanjo wa Kenya ama NYS. So nashangaa na hii wakati Museveni ni president, mwenye asimamia kupigana kwao ni kijana yake ambaye ni firstborn yake. Sasa tukitoa wa Kenya, president akiuawa atauawa na kijana yake. Huyu ndio mwenye anaomba wa Kenya. Museveni pia anasema ati mimi mzee nitatangaza vitu officially kati ya Uganda na Kenya. Anasahau pesa yenye anafaa kukula yeye kama president ni pesa ya Magoba hapa MCA. Si 100 ya hapa ni 10,000 ya Uganda. Huyu ni mwenye anataka kupigana na Kenya. Museveni, Kenya si Uganda. Na Kenya huwezi tishia mtu venye unatishia wa Uganda. Kenya hata Raila Amolo Odinga hakuwa anaweza fungiwa na alikuwa opposition. Lakini Museveni ukiona opposition wake akiamua asubuhi anaenda kuchukuliwa huyu mtu, anachukuliwa kama raia. Yaani Museveni anatesa wa Uganda, na shangaa wa Uganda wajui maandamano ama ikoaje? Ile freedom hakuna Uganda. Na kama ni hivyo wa Uganda mchanuke. Hiyo nchi ni yenu. Nchi si ya Museveni. Museveni aache kutesa, aache kunyanyasa watu. So, mimi naambia wa Uganda, mkuje trip kidogo Kenya, muone venye Kenya kutakuwa. Coming 2027. Mkae tu one week, mrudi nayo huko. Museveni kama ananyonga wengine, wengine watabaki. Mr. Speaker, mtu ameleta mada hapa. Oginga Odinga alijaribu kukuwa rais, alishindwa. Baba yetu Raila Amolo Odinga akashindwa. Ati who is next? Who is next kushindwa? Si hatuko tunataka president. Mnafaa mjue hivyo. Juu tungekuwa tunataka, tungekuwa. Sisi tunawatengenezea, mkitaka kuharibu tunaingia. Sasa hii nyinyi mnapiga kelele hapa. Nyinyi ambaye mnapiga kelele. Hawa ma CS ni wakina nani? Sisi tuliwapigia hii serikali kura. Hatukupigia hii serikali kura. Na coming 2027 tutawaambia, na nilizidi kusema hapa, mjue wenye wako wengi. Nawaambia hata leo ni Wakikuyu. Wa pili ni Waluhya. Watatu ni Wakale. Wanne ni Wajaluo, alafu Wakamba. Wewe unapiga siasa ya kura na hujui hata wewe ni namba ngapi? Hii Kenya hii unafaa ujue tribe yenye wako wengi na wenye wako wachache na wenye wafanya hata kujulikana. Wachache kini katikati hapa. Ndio maana nawaambia coming 2027 Kalonzo Musyoka atawin. Na mjue hii coming 2027 kura ya Wakamba na watu wa Na Wajaluo sisi tunapiga kublock kwa Kalonzo.
Wewe mara uondo jogi.
Maybe wewe peke yako ndio hautapiga.
Wewe uondo jogi bwana. Wacha kudanganya watu bwana.
Mimi nikiongea, mimi nikisema block, mimi nasema block ya mimi, bibi yangu, mama yangu, nyanya yangu.
Wacha kudanganya watu.
So sisi sina bibi wewe una.